Kuzimu, dada zake majini, kaka zake majini. Alileta oh yeah. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na pisi pisi, nikaiona pisi pisi, mimi nilipenda pisi, hiyo pisi pisi, nikailove pisi pisi, na kumbe ile pisi.
Kulikoni?
Mwanangu, huwezi kuamini. Tangu zote sijawahi kuona kitu kama nilichokiona leo.
Umeona kitu gani?
Nilienda kule makaburini kwenda kufagilia kaburi la marehemu bibi. Mara ghafla kaburi moja ilifunguka likatokea fuvu na ile fuvu likabadilika. Mara katokea binti aliyovaa mavazi meusi tupu.
Naona sasa hivi umeanza kuniletea comedy au vipi?
Najua huwezi kuamini.
Hizo comedy, hayo maigizo haita kuniletea hapa wewe.
Kweli mwanangu, naenda kijijini kwenda kutoa taarifa.
Unasema kweli?
Kweli mwanangu.
Sikukuzuru kwa kuwa niliamini utakuwa msiri. Kumbe sivyo. Hauna kifua. Hivyo basi sina budi kukupoteza.
Oh yeah. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na pisi pisi, nikaiona pisi pisi.
Bonge la manzi mwanangu.
Mwanaume mwenyewe sija kuona kitu kama kile.
Ah, oya hii niachie mwanangu.
Melody. Umji wa watu rafiki yangu. Kila mwanamke wa kwako.
Kila mwanamke wa kwangu nini? Tulia mwanangu, tulia.
Acha hizo skendo, acha hizo skendo Melody.
Wewe subiri kwanza mwanangu, dakika moja tu mwanangu. Sister.
Oa Melody.
Mambi. Eti mambi. Mambo.
Poa, mambo.
Salama mzima.
Mimi mzima.
Unaonekana mgeni hapa mtaani eh?
Mgeni mimi?
Eh.
Sidhani, labda wewe ndio utakuwa mgeni.
Hapana. Yaani japokuwa mimi ni mgeni lakini sina ugeni huo kufikia hatua mimi nisikufahamu kwa sababu hapa mtaani sura zote mimi nazijua. Unaonekana wewe ni mgeni. Bila shaka.
Ni wewe tu ndio ulikuwa hujaniona, ila nusu ya kijiji kizima inanifahamu.
Ila tuache haya. Umependeza. Sasa twende kwenye point.
Asante.
Unajua tusizunguke sana, mambo yakawa mengi, tukashindwa hata kwa kuanzia. Unajua mtu kama mimi kuona vitu ambavyo vinavutia kama wewe, alafu nikaacha vinapita, utakuwa uongo kwa kweli. Yaani nimekuona tumepishana pale, nikasema aisee, hii sio poa. Kiukweli umetokea, yani unanivutia, yani unavutia kiukweli, yani nimetokea kukupenda, yani tuseme tu ukweli.
Haraka haraka hivyo kweli?
Sasa sidhani kama kuna kitu cha ajabu chochote kwa sababu mimi naamini mtu ambaye anatambua vitu vizuri. Kwanza sio.
Ajabu kwa sababu tunaenda na utandawazi pia, mambo yasiwe mengi bwana. We yani nataka unielewe tu kitu gani ambacho nakizungumza. Yani nimekuelewa. Alafu una bahati sana kutongozwa na mtu kama mimi kwa sababu hapa kijijini sijui nizungumze nini, na kiufupi kwamba elewa tu kwamba mimi na nisemaje yani.
Basi sikia, umenikuta na haraka kidogo. Tufanye mimi nimekuelewa, ila nitakutafuta.
Umenielewa? Basi fresh. Kwa hiyo baada ya kuachana hapa tunaonana wapi tena?
Kuhusu mimi kukupata wala sio shida, nikikuhitaji nitakupata tu.
Kwa vile nimekuambia maarufu kwa hiyo unajua. Poa, yani sio shida kama unataka kunitafuta. Sawa, kwanza tujaulizana majina, maana nani unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Shema.
Wow, Sheima. Nice name, uko fresh safi. Yani jina lako linaendana na wewe mwenyewe. Mimi naitwa Ikram. Ukipenda unaweza kaniita Raza Melody, Star from Bonde Masasi Airport. Ndio mimi hapo. Kwa hiyo utanilada, yani ukitaka kunipata mimi hata kama ukamkuta kuku, muulize kwa Raza Melody wapi anakuleta. Umenifahamu?
Unaonekana na maneno mengi sana ila
Sema samahani, kuna vitu lazima niulize. Mbona hujavaa ndala?
yani dunia ina vitu vingi sana. Kwe kuto kuvaa ndala kwangu ni moja kati ya vitu ambavyo viko duniani na sisi binadamu ndio huwa tunavitumia. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Maana hii ni sehemu ya maisha yangu.
Ndio maana kwanza kuna na fiskali hapo hajavaa ndala. Fresh basi, haina noma.
Unaongea sana, bye, naomba nikuache.
Haya fresh. Oh, jamaa, so ukitaka ukana nini pale yule jamaa yule fresh.
Jamaa ipo. Ipo umeua kinyama mwanangu.
Ulikuwa unasikia sasa ukisema oh, wewe domo zege unajua tu kuandika nyimbo kutongoza uwezo.
Ila taratibu, nisikilize taratibu hao wanawake rafiki yangu.
Wewe hakuna.
Yule wangapi?
Yuko wangapi nini?
Yule.
No, usianze hapa, twende twende.
Ndio haumjui rafiki yangu, mtu hujamjua.
Pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi.
Wewe tena?
Yaani baada ya kunikaribisha mgeni ndio unashangaa kwanza.
Unajua hatujaachana muda mrefu. Umeshanielewa? Yaani tumeachana pale tu nakuja nyumbani na kukuta. Umewezaje kupafahamu hapo mapema hivi?
Yaani wewe tena ushangae mimi nimefikaje hapa. Wewe ni maarufu. Kijiji kizima hiki unafahamika. Nimetumia kumuuliza mtoto mmoja tu na nimefika.
Alo, nimekukubali. Basi karibu ndani.
Ndani tena.
Hey, karibu.
Ikram.
Hey.
Afadhali nimekukuta. Nimekuja mara tatu mzima, ulikuwa wapi?
Sasa wewe unaniulizaje swali kama hilo? Mimi mtoto wa kiume nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, sasa ndo narudi. Vipi, kuna mpi?
Naona uko na mrembo. Mambo?
Poa.
Ikram. Na maongezi na wewe dakika moja. Kwa hiyo naomba tuingie ndani.
Umeanza vizuri sana mwanzo, ila mbele kuna umeharibu. Sasa swala la maongezi na mimi, alafu na swala la kuingia ndani, yani linaingiliana vipi? Ina maana ukiongea hapa mimi sikusikii au?
Hamna, dakika moja tu.
Jamani, basi mimi naomba ningewaacha kidogo kwanza.
Subiri. Swala la kusema wewe uniache mimi eti kwa vile amekuja huyo, hapana. Umeshanielewa? Tuliza ntoli, nyama ziko chini. Sasa yani wewe swala la kusema kuongea na mimi ndo mpaka tuingie ndani. Ina maana ukiongea hapa mimi sikusikii.
Kuna vitu vingine sio vya kuongea afu mpaka watu wanasikia, vitu vingine vya siri. Kwa hiyo naomba dakika moja.
Jamani, naomba niwaache. Naomba niwaache.
We eti unaona sasa umeniondesha mgeni wangu. Unaona upuuzi wako? Wewe unafikiria amejisikiaje mpaka unani? Unajua umenizingua sana.
Kwa hiyo unataka utaki tuingie ndani?
Uingie ndani na nani wewe? Mgeni wangu umeniondesha hapo. Kwanza hapo ondoka.
Niondoke tena?
Ndio ondoka, yule si ameondoka na wewe uondoke.
Haya, lakini kwa faida yako.
Kwa faida yangu mimi, faida yangu mimi tena. Wewe ulisema mimi hapa sina hadhi ya kuishi na wewe. Kilichokufanya uje hapa nini? Ndio nakuuliza. Nenda wanakwenda. Nenda ndio uondoke. Wewe vipi? Yaani usijui naye ametokea wapi tena huyu.
Siku ile kuhusu yule binti ilishaishaje? Maana alikuahidi kuwa atakuja kwenu. Alifika?
Hapo sasa baba. Oya, yule mtoto mzungu kinoma.
Ah?
Huwezi kuamini, yani ile tumeachana pale. Nafika geto namkuta mtoto amechill pale amekaa.
Usiniambie mwanangu.
Nikashangaa kinoma, nikasema huyu mbona yuko faster namna hii inakuwaje? Na amepafahamu vipi hapa nyumbani?
Ah?
Namuuliza ananiambia, wewe uliniambia superstar, nimuuliza jina lako tena nimemuuliza mtoto mdogo tu wa makamu.
Hey.
Kanileta mpaka hapa. Nikasema we, mimi kama kawaida yangu sikawizi. Oya.
Eh.
Sijafanya chochote, demu namforce aingie ndani.
Ah.
Alikotokea Loveness.
Loveness huyu alikuwa anakuzinguaga huyu.
Mwanangu, lile picha yani sielewi tu ilikuwaje.
Mwanangu kama season. Twende part 2.
Anatokea pale Melody, kumbe sijui kufanyaje, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilitoka tu kwenye mizunguko yangu mpya nini. Naona kuna mrembo hapa sijui vile amemsalimia kwa kumnyali, si unajua zile.
Eh.
Ananiambia tuingie ndani, ana mazungumzo na mimi. Nikashangaa kinoma. Mazungumzo na mimi ndo mpaka tuingie ndani? Wewe funguka hapa pa point nini? Vitu vingine sio vya kuzungumza mbele ya watu, inabidi mimi na wewe tu tuingie ndani. Nikamwambia mama, vitu kama hivyo mimi huwezi kuni. Kwanza wewe zungumza hapa hapa nje. Yaani mambo asiwe mengi. Mpaka yule binti akaona ile namna gani vipi. Akasema mimi basi ngoja naondoka niwaache. Nikamwambia mama tulia. Mwanangu mpaka ameondoka. Umeona?
Aliondoka.
Aliondoka yani mpaka dakika mimi sitambui kama yule atarudi tena. Unajua mimi aloa amenizingua kinoma Loveness. Yaani ameniharibia kila kitu rafiki yangu. Nilinyea kinoma, nikamwambia hapa timua, mimi sikuhitaji. Wewe ulikuwa unaniletea mashauzi, umeona peace hapo unaanza kuleta itikadi kama hizo.
Lakini mimi nilijua yule Loveness anakupenda. Na hata yale lote kukusumbua kote alikuwa anakupima kuangalie. Ila of course Loveness anakupenda.
Wewe hakuna upendo mule. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani alivyokaa ananinyea yule. Leo yeye ndo ajifanya ananipenda mimi kwa vile ameona ile peace pale.
Melody, mimi nakwambia kaka, afu Loveness ndio chaguo lako sahihi. Mimi najua una chaguo la pili na hilo chaguo la pili kwako ndo sahihi, lakini Loveness ndio chaguo kwako sahihi. Sasa
Hakuna. Yaani swala unalotaka kulizungumza wewe, yaani hapo mimi ndo tutakataana kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Wewe mimi angekuwa ananipenda asingeniacha namsumbukia kila siku mpaka ndala zangu zinakatika kwa ajili yake yeye.
lakini turudi nyuma. Hivi yule binti jina lake naamini unalifahamu, hauwezi kuwa na mahusiano na mtu bila kufahamu jina lake.
Haswa.
Vipi yule binti alivyokaja huko kwenu alivaa viatu?
Swala la viatu mwanangu siwezi kukudanganya. Kama tulivyokutana naye kule, si ile ndo tumeachana pale, na mimi tulivyoachana pale amezunguka kidogo ndo akafika huko hajavaa viatu. Ila swala la viatu sio tija. Kwa nini mbona siku nyingine unatembea tumbo wazi, siku nyingine uvai kofia, ni vitu vya kawaida tu.
Kinachonichanganya ndugu zake na familia yake, kwa sababu yule binti nimeuliziaga hapa kijijini kidogo, kuna mtu nilikutana naye yule jamaa ambaye ulikuwa umeongea na kuhusu issue ya shamba, akaniambia huyo binti na lile jina ambalo ulikuwa unalisema sijui nani alifahamu.
Mwanangu wewe hapo zungumza point. Alafu sikuelewi mpaka dakika hii. Kwani wewe point yako nini?
Okay, mimi siwezi nika conclusion. Conclusion ipo vipi? Kama utakuwa nimekukosea nisamehe, lakini Loveness anakupenda. Nisamehe.
Wewe swala kunikosea hilo sahau, huwezi ukanikosea. Ila nilikuwa nakushangaa tu huko unakoelekea una force force kwa Loveness. Wewe elewa kabisa shemeji yako ndo yule. Yaani yule mimi naamini kama nimuelewa. Mambo mbona atakuwa mazuri tu. Wewe mwanangu lete stories zingine sio kuhusu yule, sijui habari za namna gani vipi bwana.
Hawa tuachane nao kaka. Vipi kuhusu ile issue ya shamba ulifuatilia?
Shamba mwanangu yule mzee mimi nimekutana naye pale. Kaniambia tu kesho pata muda tukaangalie.
Basi kama kesho utawahi basi nishtue na mimi nikaangalie.
Au si?
Inawezekana ukadondoka mimi nikawa mzima nikamiliki shamba.
Imeisha mwanangu, si ndio kilicho tuleta hapa bushi. Hivi vitu vingine ni changamoto tu.
Basi.
Kwa inavyoonyesha yule mwanamke ni wa kwake, maana ametokea kumthamini sana. Afu hata sijui yule mwanamke anatokea wapi.
Ina maana huyo mwanamke ni mgeni katika hiki kijiji?
Na ndio maana sijamfahamu. Alafu itanibidi nifanye jambo ili Ikram awe wangu. Sikubali.
Wewe naye kujishaua. Amekufuatilia leo umemkutana mwanamke imekuuma.
Kwa hiyo wewe ukitaka mara moja tu nikubali au?
Sijamaanisha hivyo, lakini anakufuata mtu zaidi ya mara 100.
Haijalishi. Tafanya jambo, lazima tupu awe wa kwangu.
Unataka kufanya nini?
Unashangaa nini sasa?
Unaamini ndio atakuwa maamuzi sahihi?
Wewe ukitaka nifanyaje?
Sawa, ila kuwa makini kwenye hatua zako, maana inaweza ikaleta tatizo baadaye.
Na wewe chunga huo mdomo wako, maana nakujua sana, mbea mbea sana wewe.
Hata sina tabia hizo shoga yangu, ila tu nakusisitiza kuwa makini.
Haya sawa, mimi naondoka.
Ah, poa.
Chunga mdomo wako.
Na wewe chunga.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Mama mtu huyo? Vipi uko poa?
Poa, sijui wewe.
Mimi hapa fresh. Naona kama kawaida yako. Vipi utokako?
Nitokako kwema, sijui wewe.
Fresh tu. Karibu ndani.
Hamna ndani tena. Labda tungekata pale.
Ah, mama, kila siku unakuja unaishia nje. Jamani. Karibu ndani kidogo, eh?
Basi sawa, ila sichelewi. Sitochelewa, sitokaa sana.
Na mimi sikucheleweshi.
Sichelewi.
Sikucheleweshi.
Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara. Pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala. Nikakutana na pisi, pisi, nikaiona pisi, pisi. Mimi nilipenda pisi, hiyo pisi, pisi, nikailove pisi, pisi. Oh.
Sheima.
Abe.
Naomba nisamee kama nimekukosea, lakini ni hisia zangu tu kwako na hauvumiliki. Kama nimekukwaza naomba nisamee sana.
Nadhani nakuelewa. Ila hujaelewa kitu kimoja. Mimi sikuwa tayari kwa ajili ya hicho kitu kwa siku ya leo. Naomba univumilie. Ipo siku nitajiandaa kwa ajili ya hicho kitu, lakini sio leo.
Sawa, asante kwa kunielewa, ila tambua nakupenda sana. Na okay. Kwa hiyo tunarudi tena ndani au unaondoka?
Hapana, kwa sasa muda umeniacha sana. Mimi naomba tu niondoke. Bye.
Na kumbe ile pisi,
pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu.
oh, pisi,
Dada zake majini, kaka zake majini.
Alileta tafarani na maugomvi, watu hawaelewani. Oh yeah, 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 yeah. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara. Pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala. Nikakutana na pisi, pisi, nikaiona pisi, pisi. Mimi nilipenda pisi,